Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, ndugu zangu wa Kiislamu, insha Allah tunaendelea na durusi zetu za kawaida. Isma'u wa'u wa idha wa'aitum fantafi'u, nisikilizeni na muelewe vizuri, na baada ya kuelewa mnufaike kutokana na hichi ambacho tutakiongelea. Qiswatun waqi'iyya yahkiha ahadul asdiqa, ni kisa ambacho kimetokea kweli, anakisimulia moja ya marafiki. Siku moja wakati amekaa dukani kwake, ghafla samia sauta al-adhan, alisikia sauti ya adhana, na alikuwa katika dukani pake yasmau au yastamiu al-aghani, alikuwa anasikiliza nyimbo mbalimbali. Akazima sauti ya redio yake ili kuisikiliza adhana ile. Baada ya kumaliza ile adhana, lakini ilikuwa ni adhana ya ajabu kabisa, lam yasmahu min qabli, hajapata kuisikia hapo kabla. Wakati ilipomaliza adhana ile, akaendelea kuwasha nyimbo zake, lakini ile sauti ya adhana bado ipo katika akili yake, anashangaa hii ni adhana gani? Ghafla akasikia zogo, wannasu yahrauna, watu wanakimbia na kupiga kelele huku na huku. Ikabidi azime redio yake na kutoka nje. Baada ya kutoka nje, akakuta watu wanakusanyika, wanakimbia, huyu anakwenda huku na huyu anakwenda huku. Kila anayemuuliza kwamba kuna nini, maladhi hadath, kumetokea nini, hakuna ambaye anamjibu. Akakimbia mpaka alipofika kwa baba yake, akamuuliza nini kimetokea? Akamwambia kwa hakika jua tayari limeshachomoza kutoka magharibi, wa ughliqat abwabu tauba, na kwa hakika milango ya toba tayari imeshafungwa, hakuna tena toba. Kwa maana alikuwa anamaanisha siku ya kiyama imefika. Baada ya kusikia maneno yale, akafadhaika na akaangalia hali za watu, hakuna mtu ambaye anamshughulikia mtoto wake wala anamshughulikia mama yake. Yauma yafiru almar'u min akhihi, ndio yale anayoelezea Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema siku ambayo atamkimbia mtu atamkimbia ndugu yake. Baada ya pale, ghafla yule rafiki akaamka kutoka usingizini. Kumbe ile ilikuwa ni ndoto tu, lakini kumbuka Muislam, ipo siku hili jambo litatokea kweli, na lazima tufanye maandalizi kutokana na jambo hili. Istaidu lilmauti wakafa bilmauti mauidha, jiandaeni na mauti na yanatosha mauti kuwa ni mauidha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.